Ramadhan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, na nyote mliohudhuria, walezi wangu, kina Bibi Abla, walimu wangu, wanafunzi wenzangu na wote wapenzi wangu na Waislamu wote kwa ujumla mlioko hapa na mnao tufuatilia katika vyombo vya habari. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha leo kuweza kutufikisha hapa katika mkusanyiko wetu huu tukafanya jambo hili la kheri. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe ujira mwema. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli hii imeandaliwa na Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar ikishirikiana na Almadrasatu Nur Hayat Saadati Darain ambazo zinaongozwa na Ukhti Saada Muhammad Nasur. Lakini pia hafla hii zaidi na zaidi walioiandaa ni Waislamu hawa unaowaona hapa wote, lakini pia na wengine wengi, kwa sababu hatukufikia tu kusimama hapa, na hivi vinaonekana hapa vyote vina gharama. Bila shaka kuna watu waliotushika mkono, si wengine ni Waislamu kwa ujumla. Wako waliotoa kwa ajili ya sadaka itakayotoka hapa ya tende ambayo itakuwa ni iftari yetu, itakwenda kusaidia. Lakini tumetoa vitabu vya dua nzuri sana ambazo zinatumika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naamini mmeshapokea hidaya hiyo, itawasaidia na inshallah muvitumie. Lakini na mambo mengine yote mnayoona hapa yalihitaji thamani, nayo waliotoa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu wote atawalipa kheri zao. Nichukue fursa hii adhimu kukushukuru wewe hasa mgeni wetu rasmi. Nimekupa ombi hili kwa muda mdogo sana, wala sikufikiria mpaka leo asubuhi nilikuwa nawaambia wenzangu. Nimetuma ujumbe sijajibiwa bado, na message na simu nimepiga, lakini najua huyu ni mtu wa mengi. Na leo nikakumbuka kwamba tuna ugawaji wa sadaka ya watu wenye ulemavu ambayo imedhaminiwa na rais wetu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli huyu ni mwanamke wa maana, mwanamke wa wallahi Mwenyezi Mungu amzidishie kheri zake.
Takbir!
Leo wamekusanyika watu, sio Waislamu pekee yao, watu wenye ulemavu katika ukumbi wa Suza, tunasema ukumbi wa Rais Ali Mohamed Shein, anatoa sadaka hizo. Mwenyezi Mungu amlipe ujira mwema na amzidishie juhudi zake na bidii katika kutuendelezea kheri, na yeye Mwenyezi Mungu ampe kheri na wazazi wake na walezi wake na familia yake na kizazi chake kwa ujumla, na Allah amhifadhi na kila shari. Kwa hivyo nikajua pengine binadamu kasahau na yeye kaelekea huko, lakini alhamdulillah muda on time ananipigia simu ananiambia niko njiani, baada ya dakika 5 nitakuwa nimeshafika. Wallahi Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Umetufariji, tumefurahi, tumeona raha yani katika nafsi zetu kwamba umetuunga mkono. Uwepo wako hatukuoni wewe tu, bali tunamuona mama amekaa mbele yetu, kwa sababu wewe ulilala katika tumbo lake na umeshuka kupitia yeye. Kwa hivyo wewe ni yeye. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nyote akulipeni kheri na vizazi vyenu na jamii muslimina. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupe tu kwa vile muda umekwenda kidogo tu ya jumuiya. Jumuiya hii ya kuimarisha taaluma na maadili ya Kiislamu Zanzibar imesajiliwa tarehe 27 mwezi wa 5 2024 yenye nambari ya usajili Z0000 23 11 23. Muasisi wa jumuiya hii na muendeshaji ni Hajat Saada Muhammad Nasr. Ndugu zangu Waislamu na mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya hii imeanzishwa kwa lengo takatifu kabisa, si jengine ni kuunganisha Kuhamasisha, kuimarisha na kuisaidia jamii katika harakati za kupeleka mbele maendeleo ya wanajamii ili kujikomboa kiimani, kiutamaduni, kifikra, kimawazo, mitazamo, kielimu, kiafya na kiuchumi, ambayo hatimaye tupate jamii iliyo bora na yenye maadili mema ya Kiislamu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe malengo yetu haya. Jumuiya ina mengi ya kukueleza na mengi yaliyopangwa. Lengo ni kuimarisha Uislamu wetu na maadili mema na kuleta maendeleo kwa wanajamii ili tupate jamii bora na yenye maadili mema. Inshallah tukipata muda tutazungumza kwa uwazi na undani kabisa, ili wewe ambaye umesimama kuwa kama ni mtendaji mkuu wa Mwanamke Initiative Foundation kuwaunga mkono wanawake na kuwaimarisha ili zile juhudi na bidii wanazofanya basi na wewe uwe ni chanzo na msingi wa kuwapa moyo na kuwahimiza na kuwafanya wao waweze kutenda, kwa sababu kila kitu tunaambiwa yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na walio pamoja, wenye imani moja na wenye kusaidiana. Na kauli ya Allah inatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Kwa hakika wewe ni msaidizi mwema. Mengi tunashuhudia na mengi tunasikia. Mwenyezi Mungu atakusimamishia na atakuondoshea kila sasa. Nisikuchosheni, na mgeni wetu rasmi ana majukumu mengi kwa kweli. Pale alipo ninamuonea huruma, namuona anavyohangaika na kufanya mambo haya na haya, najua anatumika, anafanya kazi za kitaifa. Basi inshallah nifikie hapa, lakini kabla ya kuondoka nisiwe mwizi wa fadhila kuwashukuru waandishi wetu wa habari mnaowaona hao mbele hapa, wana mambo mazuri wanayafanya, ambapo shanza kuzipata rambi rambi kutoka nje. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awape kheri, wanafanya kazi nzuri.
Takbir.
Na mheshimiwa mgeni wetu rasmi, nikwambie baadhi ya hawa wana habari wallahi wanatudhamini na tunachowapa ni kidogo mno, lakini nikiwaita time yote kwa ajili ya Allah wamenifika. Mwenyezi Mungu na wao atawapa kheri zao. Lakini kila mmoja, sitotaja kwa majina yote na pengine nitasahau, lakini kila aliyeshiriki hatua moja nyingine, Mwenyezi Mungu atamlipa ujira mwema kwa hatua hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe mazuri. Nyote mlohudhuria mtayakuta malipo mema katika vitabu vyenu, na kila zuri Mwenyezi Mungu atawapa, na kila baya inshallah Mwenyezi Mungu atawaepushia. Inshallah nikome hapa, ingawa si ukomo wa ukomaji, lakini kwa kutokana na muda basi namuomba Allah atupe taufiki ya kila kheri. Nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mgeni wetu rasmi, ana mazuri, ana mengi ya kutupa, tunamsubiri hapa kwa hamu. Inshallah Mwenyezi Mungu amsimamishe kwa wema, siha na afya, na atupe mazuri tunayotarajia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Ramadan na Tifu TV.
يا شهر القرآن.